Kokote ambako unaponitazama niko live kabisa na ndugu yangu Kimbembe. Mambo vipi?
Poa, vipi?
Naona leo umeweza kuhudhuria kwenye sherehe ya Aunty Ezekiel.
Ya, niko kwenye sherehe ya Aunty Ezekiel.
Ni mtu wako wa karibu sana Aunty.
Ya, ni kweli ni rafiki yangu wa karibu sana. Ni rafiki yangu sana.
Kuna watu wanataka kufahamu wewe na Aunty labda mmejuana vipi na ilikuwaje leo wewe umeweza kuhudhuria katika sherehe hii, labda mwaliko uliupata vipi? Kimbembe na Aunty Ezekiel wana kitu gani? Connection imetoka wapi?
Okay, kwanza kwa mara ya kwanza mimi na Aunty tulikutana katika project ya Mama Kimbo. Msimu wa kwanza tulishoot tukiwa pamoja. Kwa bondi yetu ikawa kubwa sana. Kwa pale tukawa tumezoeana, tukawa marafiki. Juma ngapi nafikiri leo juma ngapi leo?
Leo ni Jumatano.
Leo Jumatano, Jumapili tulikuwa pale kwa Shishi tunakula, nilikuwa na Abduli Usanga producer wangu ile. Aunty naye akawa amekuja pale. Japokuwa alitutumia kwenye voice note lakini hatukuwasha simu kwa muda ule, tulikuwa hatujaingia online. Kwa hiyo tulipokutana naye pale akasema, nimewatumia voice note lakini sikuwapata. Kwa hiyo bora nimeona hapa niwape kadi zenu. Kwa akatupatia pale kadi zetu mimi na Abduli tukamwambia basi fresh tuta join.
Wewe ni mtu wa karibu sana wa Aunty Ezekiel na umekaa naye kwa muda kidogo na unafahamu labda baadhi ya tabia zake. Labda Aunty ni mwanamke wa aina gani?
Aunty kwa jinsi ambavyo nimemfahamu mimi ni mwanamke mwenye upendo. Anapenda marafiki, anapenda watu. Sio mtu wa dharau. Ya, ni mtu ambaye yoyote anayemwona awe mkubwa awe mdogo yeye anamheshimu, anamchukulia kwa vile jinsi alivyo. Kwa ukaribu wake tu na mimi ule jinsi ambavyo tunachukuliana hivyo, nikaona huyu ni dada ambaye anafaa. Sometimes anakupa ushauri 1 2 3, nataka upite hivi na hivi, basi naona huyu ananifaa. Na ndio maana hata ukiangalia hata katika interview zangu nyingi sana na kuona namzungumzia na yeye.
Okay. Umezungumza kwamba Aunty ni mtu wako wa karibu na umesema kwamba kuna vingi sana labda alikuwa anakushauri na vitu kama hizo. Labda ni kitu gani ambacho Aunty alikushauri katika maisha yako ukasema da, kuna siku Aunty alinishauri kitu kikubwa sana katika maisha yangu? Ni kitu gani ambacho labda Aunty aliweza kukushauri? Watu wanataka kufahamu.
Okay, kitu kikubwa ambacho alichonishauri ni kuhusiana na maisha ya sanaa. Nisibweteke, nisilewe sifa kwamba kwa sasa hivi sasa umeshakuwa machoni mwa watu, watu washakuelewa, ushakuwa maarufu. Kwa hiyo usibweteke, ongeza spidi katika pale ulipokuwepo, ongeza spidi ili uvuke zaidi. Ni ushauri ambao mpaka kesho natembea nao kichwani mwangu.
Tunataka tufahamu Aunty akiwa location ni mtu aina gani, yani sehemu gani huwa anasumbua sana?
Asumbui, ila ni mtu mcheshi sana. Labda kama utakeleka, labda na ule ucheshi wake, vurugu vurugu za kucheka cheka story sana ndo hizo.
Kimbembe, kama unamfichia siri hivi. Kuna watu wanasema kwamba wanasema kwamba Aunty bwana huwa ni mtu wa hasira sana.
Simfichii, kwa nini nimfichie? Hapana, mimi sijai kuiona engo yake. Yaani kwa hiyo lugha ya hasira kwa upande wetu sisi katika project sijai kuiona, nisiwe mnafiki. Labda sijui kwa wengine ambao wamewahi kufanya nao, lakini kwa upande wangu mimi na project ambayo tumefanya sikuwahi kuiona hiyo sura ya hasira kwa upande wangu.
Wewe na Dulivani mna tofauti gani? Watu wanauliza sana hizi mambo na kuna muda uliniambia kwamba usiniulize vitu vya Dulivani. Mna tofauti gani?
Sasa mbona unaniuliza wakati nilikwambia usiniulize? Sina tofauti naye. Sina tofauti. Sema tu sintofahamu hapa katikati imetokea, lakini sina tofauti naye. Na mheshimu, naheshimu kipaji chake na mimi nafanya cha kwangu basi.
Kuna watu wanasema kwamba unatembelea kiki ya Dulivani kwa sababu tayari Dulivani kuna sehemu amefika.
Mimi sitegemei kiki, mimi naamini kipaji changu. Kwa sababu hata hapa nilipofika mpaka watu wananicompare kwa sababu wameshaona nina kitu ndani yake. Kwa kama ningekuwa nataka kiki basi ningeanzia hapo kama hapo sijijui kwamba mimi nitafika kule. Lakini mpaka nimefika sehemu mpaka watu wananicompare, ina maana kwamba nina kitu. Kwa hiyo siwezi mimi kutaka hizo kiki. Mimi kwanza sio mtu wa kiki na wala sizihitaji katika maisha yangu. Hapa nilipo na naendelea kufanya, nafanya kazi. Mimi kazi ndio ambayo itanifikisha sehemu na sio vitu hivyo vya kiki.
Kazi ndio itakayomfikisha Kimbembe sehemu. Watu wanauliza kwamba labda kuna vitu ambavyo Dulivani anavifanya kwako havikufurahishi, ama wewe kuna vitu ambavyo unavifanya Dulivani havimfurahishi, ndio ambayo imeleta sintofahamu kati yako wewe na Dulivani.
Inshallah. Sio havinifurahishi. Isipokuwa tu wamejaribu kutaka kucompare kwamba Kimbembe na Dulivani sanaa zao kama zinafanana. Ndio maana nikawaelezea kwamba hatufanani.
Okay.
Yeye sanaa yake anavaa wigi, anavaa dila. Mimi sivai hivyo. Yaani nilijaribu tu kutofautisha. Sema tu watu wametaka kuichukulia iwe katika ukubwa huo, lakini nilikuwa naikataa katika namna hiyo, lakini sio kwamba labda kuna kitu chochote ambacho kinaendelea.
Okay.
Sina ugomvi naye, sina tatizo naye.
Wewe unahisi ni kwa nini watu wanafananisha kwamba wewe na Dulivani?
Sijui, nikuulize labda wewe. Sijui, na ndio maana nikasema hatufanani. Sasa sijui wao wanaangalia vitu gani.
Kwa watu ambao wanaifuatilia Mama Kimbo, una lipi la kuahidi kama ni moja ambaye ni msanii ambaye upo katika ile tamthilia?
Ya kikubwa ambacho nawaahidi, Sitoishia kwenye Mama Kimbo inshallah, nimeingia kwenye game, bado nina vingi vingi vya kuofa. Kwao wakae mkao wa kula, tutaendelea na Mama Kimbo, ikiisha Mama Kimbo tutakuja na kingine na vingine na vingine. Vingi, yani burudani za kutosha kutoka kwa Kimbembe.
Watu wanasema kwamba Kimbembe ni mtu ambaye anapenda sana umbea. Katika maisha halisia kabisa ya Kimbembe ni kweli?
Ila ombea nao sometimes unaongeza vitamini fulani hivi.
We.
Bwana, kwa kidogo napenda penda kaumbea, lakini sio sana, sio maisha ambayo naishi. Wakitaka kuamini waingie kwenye akaunti yangu ya Instagram, natumia Kimbembe TZ, afu waone maumbea mle ni majezia kila namna.
Ila unawadoboaga watu ambapo labda ukikaa nyumbani tofauti na sini ambazo unazopewa katika kipindi, ukikaa tu na watu wako wa karibu, watu unawadoboa.
Kwa na boss kweli. Daime. Kwa na boss kweli. Sio kweli.
Au sio?
Ya, so maisha ambayo nayapenda.
Una lipi la kuambia watu ambao wanakuchukulia kutokana na ile character ambayo umeweza kuivaa katika Mama Kimbo, kwa sababu wengine wanakuona da, yule jamaa mbea sana, hatuwezi kumpa siri zetu.
Cha kuambia ni kwamba waamini ile ni kazi. Mimi niko pale kazini nafanya kazi kwa ajili ya kusukuma siku ziende, maisha yaendelee. Kwa sababu kama watu wamenipokea katika sanaa hii, basi inabidi na mimi niishibishe zaidi.
Okay.
Mwanzo nilishafanya character tofauti tofauti. Kama unaweza kunifuatilia, kuna kazi nyingi ambazo nimeshawahi kufanya nyuma. Labda hazikwenda viral kutokana na watu. Si unajua Mtanzania mwenyewe anaamua kipi akipende.
That's true, that's true.
Kwa hiyo hii wameipenda, lakini wategemee vingi na vingi wataniona katika husika tofauti tofauti inshallah.
Bwana, mimi nakutakia siku njema, kwamba endelea kuenjoy siku ya leo ya kumbukizi ya Mama Kuki.
Asante sana, asante sana. Tunaendelea huko. Wewe uje huko?
Neno moja nakuja, neno moja tu kwa siku ya leo ya kumbukizi ya Mama Kuki, unaweza kumwambia nini?
Nampenda sana. Nampenda sana sana sana.
Nashukuru sana ndugu yangu Tano hapa.
Asante sana. Hapa moja.
Good day.
Asante. Kwako pia.
Anaitwa Kimbembe, na kama ulivyomsikia ameweza kuzungumza vingi sana kuhusiana na Mama Kuki na amezungumza vingi sana kuhusiana na tasnia yake. Kama una lolote basi drop your comment kule YouTube. Naitwa Vida Mswazi, behind of the camera yuko mwanangu mwenye Nurdini, mkali wa hizi biti. Good day.